Nimekutana hapa na Sam Mtanzania. Sam, mambo?
Safi Samali.
Poa poa. Kwanza pole sana.
Asante.
Okay, kipindi cha kwanza tumeona kwamba Taifa Stars walipata nafasi nyingi lakini walishindwa kuzitumia. Unadhani shida ilikuwa nini hasa?
Hilo ndio sehemu ambayo labda kwanza kabisa tunashukuru Mwenyezi Mungu kumaliza game salama hii. Watanzania wote kwa wingi leo tumejitokeza kuja kuisupport timu yetu. Lakini tusife moyo, huu ni mpira, mpira huo na matokeo ya kikatili sana. Wachezaji wamecheza kwa asilimia kubwa kujitoa, na ukiangalia weakness ambazo tulikuwa anameziongea Morocco, head coach wa timu ya taifa alisema kwamba eneo la striking kidogo huwa linasumbua, na tumeliona kwamba sehemu ya umaliziaji kidogo ina shida, lakini wachezaji wamejitoa kwa asilimia kubwa sana. Ukimwangalia mchezaji mmoja mmoja wametimiza majukumu yao katika kuweza kucheza na kuweza kuipambania timu ya taifa. Lakini unaangalia tulikuwa tunacheza na timu ambayo ni giant mkubwa katika bara Afrika ambaye amekwenda kushika nafasi ya tatu katika AFCON ya mwaka iliyopita. Kwa hiyo tulikuwa tunacheza na mtu mkubwa sana ambaye ametuzidi kila kitu. Kwa hiyo kilichokuwa inahitajika sisi ni heshima, lakini tumejaribu kucheza nao dakika za mwisho kabisa tumekuja kufanya makosa na tumeadhibiwa. Yote kwa yote bado mimi naamini tuna nafasi ya kuweza kwenda kuqualify kwenye nafasi ambayo sisi tunatakiwa tuvuke, maana kwenye kundi wanavuka wawili. Kwa hiyo kinachohitajika sasa hivi tucheze tupige mahesabu yetu mazuri kucheza na Guinea na mechi ambayo tunakwenda kumalizia, nafikiri tunakwenda kumalizia na Ethiopia. Yote kwa yote Mwenyezi Mungu anaweza akatusimamia na tukafanya vizuri kabisa.
Okay, nimeongea na shabiki wa Kongo anasema kwamba Tanzania walijiamini sana na mchezo huu. Unadhani ni kweli wachezaji walijiamini zaidi na mchezo huu?
Hapana, mimi siamini kama wachezaji wa Taifa Stars walikuwa wanajiamini, kwa sababu wao ndio walikuwa kwenye under pressure zaidi kuliko Kongo, kwa sababu sisi tulikuwa tunahitaji matokeo zaidi ya Kongo, kwa sababu Kongo wao walikuwa na relax, matokeo yalikuwa hata kama suluhu ilikuwa inanufaisha. Yote kwa yote mimi naamini huyu aliongea kishabiki kwa sababu tayari ameshapata matokeo. Mimi naamini kwamba tulikuwa tunakucheza na timu kubwa ambayo imetuzidi kiwango moja, tukajisahau wakati muda ulivyokuwa kwenda, tukahama timu nzima kwenda kuwashambulia na tukaenda kuadhibiwa. Ukiangalia goli ambalo kwamba Fiston Kalala Mayele alikosa, tulikuwa tunatakiwa tufungwe zaidi ya goli mbili, lakini yote kwa yote kuna kitu ambacho kocha amekwenda kukiona kwamba endapo tunacheza na timu ambayo kubwa kama hii, tusijisahau kwenda kuwataki wote kwa idadi kubwa na tukasahau kujilinda. Ndio kitu ambacho kimeenda kutukosti, lakini yote kwa yote mimi naamini bado nafasi Tanzania tunayo kwenda qualify kwenda Morocco.
Okay, kwa nafasi ambazo tunazo nadhani labda nini kifanyike ili basi tuweze kwa michezo ambayo imebakia tuweze kushinda michezo hiyo?
Kwa yaani hakuna option yoyote zaidi ya Guinea atakapokuja kwenye ardhi ya Mama Samia ni kwenda kumfunga kwa idadi ya magoli ambayo yoyote yale, ili mradi tuchukue alama tatu. Hilo ni moja, kwa sababu leo Guinea anakwenda kucheza na Ethiopia, kwa asilimia kubwa anaweza kupata matokeo. Akipata matokeo ina maana atakuwa na point 6. Akiwa na point 6 atakapokuja kucheza na Tanzania, atakapokuja nyumbani, ina maana yeye vile vile atakuja na matokeo ya kutaka kushinda. Lakini sasa sisi tuwe na option moja tu ya kupata point 3. Pointi hizi 4 tukienda kuchukua za Guinea ina maana tutakuwa na 7. Tukienda Ethiopia tukipata sare au tukishinda ina maana sisi tutakuwa tumequalify kwa mahesabu ya kupiga na vidole. Sasa hivi tumebaki tupige hivyo, sasa tutafanyaje? Hatuna option yoyote zaidi ya kuangalia msimamo jinsi ulivyo. Kongo ndo tayari amequalify katika kundi. Kwa yeye ndo giant kwenye kundi hili hapa. Kwa hiyo bado nafasi moja. Ninaamini hiyo nafasi moja sisi tunaondoka nayo ili tujitengenezee mazingira mazuri, ukizingatia 2027 tunaandaa sisi kama tunaandaa AFCON 27 hapa nchini. Kwa hiyo lazima tuwe tuna ile consistency nzuri ya kwamba tunaenda 25 Morocco, na pia tunaenda kuanzisha sisi mashindano hapa Tanzania, na pia tukiwa wenyeji tukiwa tumefanya vitu vizuri zaidi katika mashindano.